Hallelujah. Praise the name of living God. Karibu sana msikilizaji wangu katika kipindi hiki. Ninaitwa Pastor Philip Nyongesa. Karibu sana. Naenda kusoma kitabu cha Yoshua 23 mstari wake wa 10 ambayo inasema kwamba Joshua anaambia wana wa Israeli baada ya Joshua kuzeeka, kuwa mzee, baada ya kufanya kazi nzuri, baada ya kuchukua nafasi ya Musa, yeye akaongoza wana wa Israeli mpaka katika nchi ya ahadi. Sasa pale anaongea baada yeye kuona kwamba amezeeka, anasema kwamba katika hii kitabu, anasema mstari wa 10 ya kwamba mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1,000, ni kwa maana Bwana atawapigania. Haleluya! Kunaye uwezo ule ambao Mungu anapigania watu wa Mungu. Kuna uwezo ule ambao uko ndani. Hapa kitabu inatuonyesha kwamba tusiwe na uoga wowote kwa kitu chochote. Mtu mmoja, wewe peke yako, unaweza fukuza watu 1,000. Na 1,000 hautafukuza kama wewe, utafukuza ukijua kwamba kunaye Mungu nyuma yako. Ndani yetu kunaye Mungu msaada wetu ambaye anatusaidia. Mahali ambapo hauwezi, kumbuka ya kwamba kunaye Mungu ambaye anakusaidia. Wewe una uwezo wa kufukuza kila roho ambayo inaweza inuka kinyume na maisha yako. Jitie nguvu, jikaze, tawala ukijua kwamba naye kiongozi ambaye ni Mungu wetu ambaye hawezi kukuacha. Mtu mmoja peke yake, wewe peke yako unaweza leta suluhisho ya nyumba yako, unaweza leta suluhisho ya jamii yako, unaweza leta suluhisho ya kijiji chako, unaweza leta suluhisho hata kanisani mahali penye uko. Mtu mmoja anaweza, hii ni sawa na kusema kwamba mtu mmoja anaweza fukuza mapepo 1,000, anaweza fukuza hali 1,000, ila ambayo ni mzito, ambayo inashinda uwezo wake. Jua kwamba kunaye Mungu ambaye anakupigania, aliyekuokoa, aliyetuma mwanake wa pekee aje duniani ili akatuokoe. Huyo Mungu atakuokoa na kukupigania. Usikate tamaa, jitie nguvu ukijua kwamba kunaye neno lile ambalo liko nyuma yako, kunaye Mwokozi ambaye ako nyuma yako, kunaye Mungu ambaye anakutetea, Mungu ambaye anatetea watu. Ninaomba kwamba akakutetee kila dakika na kila sekunde, mahali ambapo uko, mahali ambapo utakapoenda, Mungu akakushika mkono, usije ukakata tamaa. Hali hata ikiwa mbaya, hali ikiwa mzito, moyo ikiwa mzito, Mungu wako, Mungu wetu, Mungu muumba mbingu na nchi anapigania watu. Naamini ya kwamba atakupigania katika jina la Yesu. Mahali ulipo, tembea na nguvu, tembea ukiwa na ujasiri, jua kwamba kunaye Mungu ambaye anakutetea na ninaamini atakutetea kuanzia leo. Vile alitetea wana wa Israeli akawapigania, hivyo hivyo ndiye Mungu atakaye kupigania na kukushindania na kukuelekeza mpaka mahali ambapo unafaa ukue. Pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya ushindi, pokea neema ya ujasiri, pokea neema kusonga mbele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Na kuombea uwe mshindi mahali popote utakapoenda. Shalom, shalom, shalom.